Wa timu ya Simba akizungumza kuhusiana na namna ambavyo amejiandaa na mbinu tofauti tofauti kuelekea mchezo wao dhidi ya timu ya Constantine nchini Algeria. Na tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya Algeria ni kwamba Constantine wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 19, lakini wakiwa wamecheza michezo 11, wameshinda michezo mitano, wametoa sare 4, lakini pia wamepoteza michezo miwili. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kidogo, inawezekana rekodi kidogo ni wanaongoza ligi, lakini ukiangalia michezo ambayo wametoa sare ni mingi, kwa maana kwamba wamepoteza pointi nyingi, lakini pia wakati huo pia wamepoteza michezo miwili. Kwa hiyo ukiangalia kuna pointi kadhaa ambazo wamezipoteza, tofauti na Simba ambayo wana pointi 28 wakiwa wametoa sare moja, wamepoteza mara moja peke yake. Evans, hebu tujaribu kuangalia Mwalimu Fadlu amejiandaa na mbinu kadhaa, kwa maana kwamba kwa maelezo yake ni kwamba amejiandaa kwa sababu macho yatakuwa kwa wengi sana, au macho mengi yatakuwa kwa upande wao katika mchezo ambao unakuja. Je, unadhani ni kitu gani labda ambacho anaweza akawa anakihofia kuelekea katika mchezo huu?
Kikubwa mimi naamini kuna vitu bado hajamaliza, kwa sababu kwa huu muda ambao ametoka kucheza mechi yake ya mwisho, hichi kipindi kifupi hapa na safari, sitaki kuamini kwamba vitu vyote vya kimbinu kamaliza. Mimi naamini kuna vitu vingine vya ziada ambavyo anatakiwa kuvifanya kwenye kiwanja cha mazoezi huko anakoelekea, kwa sababu inawezekana pia watu wakaendelea kumpa details ndogo ndogo ambazo walikuwa hazijui kuhusu Constantine, pia na zenyewe anatakiwa kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kama utakuwa una taarifa zingine kuwahusu wapinzani wako na usipofanyia kazi, mwisho wa siku inaweza kuja kuwa ni madhara kwako. Kwa hiyo kikubwa ni yeye kuangalia namna gani ambavyo anaenda kukabiliana na Constantine, kwa sababu ni mashindano ambayo yana huo muda mfupi, yani kuna muda wa safari, una mechi zako za ligi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Hapo unawaza mechi ya Constantine, ukitoka hapo kuna mechi iko mbele yako, kwamba mechi ya Constantine ushamalizana nayo. Tukiwa mazoezini hatufanyi chochote kuhusiana na Constantine, tunafanya kuhusiana na mechi inayofuata, kwa sababu ya Constantine tushamaliza. Unaona kabisa kuna mazingira, kuna vitu haviwezi kutokea. Lazima mazoezi yaendelee na lazima mbinu ziendelee kutumika, kwa sababu kila siku watu wanabadilisha utaratibu. Huenda kile ambacho ulikuwa umekiandaa, watu ambao ungeanza nao mchezo, mwingine akapata majeraha kwenye kipindi ambacho mnafanya mazoezi. Kwa lazima ataondoka, atakuja mtu mwingine. Huyo anayekuja anaweza kukupa kile ambacho alikuwa uwanjani anaweza kukupa? Hapana, itabidi ubadilishe system ya kucheza. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vingi zaidi anatakiwa kuendelea kuvifanya kwenye timu yake. Kikubwa tusubiri siku ya mchezo ambako ndo tutaona hichi ambacho anakizungumza, je, ni kweli kitaenda kufanya kazi au la. Anaenda kucheza na timu ambayo imeshinda mechi nyingi nyumbani kuliko ugenini msimu huu. Ameshinda kwenye michezo karibu 6 ya nyumbani, ameshinda michezo 5. Na magoli yake mengi amefunga akiwa nyumbani. Away amefunga sio ni goli moja tu. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ikiwa nyumbani inakuwa comfortable zaidi kuliko ikiwa away. Kwa hiyo hii ni namna nyingine tena ambayo Simba anatakiwa kwenda kutengeneza mpango mkakati mzuri dhidi ya Constantine, kwa sababu wameonekana ni watu hatari wakiwa nyumbani na ni watu ambao wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo kikubwa ni yeye kuandaa tu wachezaji wake kiakili, kwa sababu wengi hawana uzoefu wa mashindano ya Afrika. Kuna namna tunatakiwa kucheza. Yeye mwenyewe pia hana uzoefu wa kuwa kama kocha mkuu kwenye bench kwenye mashindano ya Afrika. Kuna baadhi ya vitu pia naye anajifunza kupitia hii njia ambayo yupo sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi Simba ambavyo wanatakiwa kuvifanya zaidi. Yes, una experience ya team kama team kufanya vitu vikubwa kwenye mashindano ya Afrika, ila sio wachezaji ulionao. Ni kundi dogo sana la watu. Hapo namzungumza Manula, tamzungumza Kapombe, Shabalala, Fabrice Ngoma, ila wengi wao bado kwenye haya mashindano bado hawajafanya hivyo ambavyo kina Shaba wamefanya. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kufanya, namna gani ambavyo anaweza akaondoa wachezaji pressure.
Okay.
Huenda kuna wachezaji hawajawahi kucheza kwenye atmosphere ambayo muda wote kuna kelele, yani watu hawatulii. Kuna watu wengine wanaondoka kwenye mchezo mapema zaidi wakikutana na hizo situation. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naamini nje ya mbinu tu anatakiwa kukaa na wachezaji wake na kuwaelekeza, kwa sababu kuna baadhi ya games kuna wachezaji wakikutana na hiyo pressure kutoka kwa mashabiki, ukigusa mpira watu wanazomea tu, unajikuta unaondoka mchezoni kabisa, unapoteza focus ya mchezo. Kwa hiyo mimi naona kuna vitu vingi zaidi Fadlu anatakiwa kuvifanya, kwa sababu experience yake pia sio kubwa, baadhi ya wachezaji wake wengi experience sio kubwa. Kwa hiyo huu mchezo ni darasa kwao, pia ni sehemu nyingine ambayo Simba wanahitaji matokeo, kwa sababu wanataka kuivuka rekodi ambayo wao wameiweka kucheza robo finali. Tunaivukaje rekodi? Ni kupata matokeo kwenye kila mchezo tutakaokuwa kiwanjani, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni away.
Okay. Jafla, nikiangalia historia ya timu ya Constantine kimataifa sio historia kubwa, kwa maana kwamba Simba wanawazidi pengine kwa namna fulani, kwa sababu nikiangalia katika michuano ya Champions League 1998 walishiriki na wakaishia hatua ya kwanza ya au round.
Ya kwanza, lakini 2018 19 wakaishia hatua ya robo fainali, lakini kombe la shirikisho waka 2014 waliishia raundi ya pili, lakini 2016 pia vivyo hivyo. Na nikiangalia pia katika Champions League walicheza misimu miwili, walicheza michezo 14, wakashinda mara sita, wakatoa sare tatu na wakapoteza mara tano. Wakati huo pia kwenye Confederation Cup wamecheza mara 10, lakini wameshinda mara sita, hawajatoa sare, lakini pia wamepoteza mara nne. Kwa hiyo hiyo ni rekodi ambayo ya Constantine katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wanakutana na Simba ambayo pengine bado mashabiki wa Simba hawajaipata ile rhythm kwa jinsi ambavyo wanadhani, lakini kiuzoefu inaonekana Constantine hawana uzoefu kama ambao Simba wanao.
Biana uzoefu wa uchezi unajua, eh? Uzoefu wakati mwingine tukiwa tunauzungumzia katika hali ya kuutenga wenyewe katika ku isolate, ni kitu ambacho kuna wakati labda kama timu zote mbili zinaelekea kulingana, ndio tunaweza tukasema kwamba hawa wana uzoefu, hawa wana hiki, hawa wana hiki, kwa sababu ukiangalia msimu huu Constantine kwa msimu huu tulioko tayari ameshinda mechi mbili ugenini. Ameshinda mechi dhidi ya Rwanda, Rwanda Police, na kuna timu nyingine ya Ghana ina jina gumu hivi ambayo walicheza nayo wakaifunga home and away. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia masuala ya uzoefu, lakini kwenye maeneo mengine ya msingi bado wanabaki kuwa ni timu nzuri sana na quality ya ligi ambayo wanatoka. Unajua wakati mwingine timu zetu zinazoshiriki michuano ya kimataifa zinaponzwa na the fact kwamba ligi yetu ushindani uko kwenye miongoni mwa timu chache, yaani hakuna ushindani all through kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho. Kwa mfano kwenye ligi ya Algeria sasa hivi ukiangalia msimamo, kuna timu inaitwa Paradou iko kwenye relegation zone baada ya mechi 11, lakini hii ni timu ambayo msimu uliopita imemaliza nafasi ya saba kwenye ligi.
Okay.
Kwa hiyo ligi ya Algeria ni moja kati ya ligi shindani, yani kwa kupima ama hata kwa kufuatilia tu bara hili la Afrika hakuna ligi zenye ushindani kama ligi ya Morocco na ligi ya Algeria. Ni ligi ambayo unaweza ukachukua ubingwa msimu huu, msimu ujao ukamaliza nafasi ya tano ama ukashindwa kabisa kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa mfano umeona Raja Casablanca walichukua ubingwa, lakini immediately msimu uliofuata wameshindwa kushiriki michuano ya kimataifa kwa sababu ya ushindani wa ligi. Kwa hiyo unapokuwa unashiriki kwenye ligi kama hiyo, ukicheza dhidi ya timu ambayo inatoka kwenye ligi ambayo inakuwa dominated na timu chache, kwa maana una uhakika wa kushinda asilimia kubwa ya mechi, mara nyingi huu ushindani unakuwa unaimarisha timu. Kwa hivyo inawezekana Simba wanawazidi Constantine uzoefu, lakini hawapaswi kuwadharau as if labda wanacheza na timu ndogo ambayo wanaweza wakaibrush off tu kwamba bwana, hii ni timu ambayo kwa sababu ya uzoefu mdogo sisi tutaibeat kirahisi. Hii ni perception ambayo iliwahi kuwaponza Simba walipokuwa wanacheza na Kaizer Chiefs. Waliwaona kama Kaizer Chiefs ni timu ambayo haichukulii michuano ya Afrika seriously, lakini huo ni msimu ambao Kaizer Chiefs aliishia finali at the end of the day. Lakini pia kaliba tu ya wachezaji waliokuwepo, na huo ni msimu ambao Kaizer Chiefs walimaliza ligi kwenye nafasi ya 10, sijui nafasi ya 9, lakini kaliba ya hata mchezaji mmoja mmoja tu ni walikuwa na wachezaji wakubwa kina Samir Nurkovic, goalkeeper ambaye alikuwa wakati huo kipa namba 1 wa Nigeria, Akpeyi yule na wengine. Kwa hiyo hii kwamba hawana uzoefu haipaswi kupewa kipaumbele sana, kwa sababu at the end of the day ule uzoefu tu mechi ikianza pale wenyewe ina isolation hauwezi kusaidia kitu.
Okay, hiyo inaweza siwasaidie kitu, lakini Magunga pia inawezekana pia katika msimamo wa ligi mashabiki wa Simba wakaichukulia Constantine poa, kwa maana kwamba wamepoteza pointi nyingi, sare nne, michezo miwili ni pointi nyingi sana, lakini mwisho wa siku bado inabidi tuamini kwamba kuna utofauti wa Constantine ambayo itashiriki Champions CAF Confederation Cup na ya ligi, kwa sababu tunapata mifano tofauti, mfano Marumo Gallants ambayo ilicheza na Yanga pia ambayo kwa South Africa ilikuwa iko chini, lakini kwenye shirikisho alifika mpaka hatua ya nusu fainali.
Yeah, kuna utofauti na sio tu kwamba kwa kuangalia performance yao kwenye ligi na kwenye mashindano ya kimataifa.
Hata pia ukizingatia ni ligi mbili tofauti kiushindani kabisa. Unaongelea Algeria ni ipo kwenye top 3 ya ligi bora barani Afrika. Of course sisi tuko kwenye nafasi ya sita, lakini pia hata ushindani unaotolewa na vilabu kutoka Algeria na hapa nyumbani ni tofauti kabisa, hata uwekezaji unatofautiana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba nini ambacho wanafanya kwenye ligi na nini ambacho wanaenda kufanya kwenye mechi za kimataifa inaweza kuwa pia ni approach mbili tofauti. Hata ukiangalia Simba wenyewe kuna wakati kwenye ligi hata misimu hii miwili mitatu mfululizo kufanikiwa kuchukua ubingwa, lakini unaangalia performance yao kwenye michuano ya kimataifa unagundua kwamba kuna huo ukomavu ambao wako nao. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mgumu na sioni kama kutakuwa kuna mchezo rahisi hapo, kwa sababu Constantine ukiangalia sasa hivi unaona kabisa msimu uliopita alimaliza kwenye nafasi ya tatu na msimu huu unaona bado anaongoza ligi. Kwa hiyo unagundua hii timu, yeah, unaona hii timu ina mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya, na msimu huu grafu yao imepanda zaidi kutoka pale kwenye msimu ambao umemalizika.
Kama ilivyokuwa kwa Simba pia msimu uliopita.
Faida ni kwamba Simba naye msimu huu ameanza vizuri, japokuwa kwenye hii michuano ya kimataifa of course amepata matokeo, lakini bado alikuwa anahitaji kufanya zaidi kutokana na malengo ambayo amejiwekea na mchezo ambavyo ulikuwa kwenye mchezo, I mean mechi ya kwanza ilivyokuwa dhidi ya Bravos. Kwa hiyo timu zote mbili sioni huo tofauti mkubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu naangalia Simba, naangalia na Constantine, kwa hiyo naona ni mechi ambayo kwangu mimi naona ni mchezo ambao mbalance, ukiondoa hizo historia ambazo ziko hapo nyuma.
Okay.
Na kitu kingine, aina ya wachezaji ambao wako nao kwa sasa, ni nani ambaye atajipanga na kujiandaa vizuri, nani ambaye ataweza kubainisha udhaifu ama changamoto wa mpinzani ambaye anakutana naye. Mfano Simba anaweza akabainisha na kujua wapi Constantine ana changamoto, kwa hiyo namna gani anaweza kanufaika na namna gani wenyewe pia wanaweza kana tahadhari zaidi, kwa sababu of course nao pia wana changamoto. Kwa hiyo wanakutana na timu ambayo wako nyumbani na hii timu imepata matokeo ugenini. Constantine. Kupata matokeo ugenini na kupa picha ya kwamba kama anaweza kupata matokeo ugenini, maanake nyumbani anaweza akawa anajipanga kwa kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Simba anapaswa tu kuwa makini, kwa sababu si mara ya kwanza kwenda kucheza ugenini na si mara ya kwanza anaenda ugenini na kupata matokeo.
Okay.
Alipata matokeo dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo wanaweza wakaenda ugenini kama hivi na of course wakaangalia namna gani ambavyo wanaweza kujipanga, kuangalia namna gani wanaweza kupata matokeo, kwa sababu ili uende hatua inayofuata ni lazima ukusanye alama kwenye michezo kama hii, na uweze kufika robo finali kama hatua ya makundi hujafanya vizuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni swala la kujipanga tu, si timu ambayo haifungiki, ni timu ambayo hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wamefunga takriban goli 12 kama sikosei, na wameruhusu magoli 9 kama sikosei mpaka sasa hivi.
Inafungika.
Kwa hiyo wanafungika, lakini hawafungiki pia kirahisi, mpaka uwe na mkakati ama mpango mzuri wa kuangalia namna gani unaweza ukafanikiwa.
Alafu pia lazima tuzingatie kwamba wanafungika, wanafungwa na nani?
Yes.
Maana unaweza ukasema tu bwana hao wanafungika, lakini wewe ukicheza nao wakawa hawafungiki.
Tafunga.
Ya, ndio maana nimesema kama wataandaa mpango mkakati mzuri, basi wanaweza waka.
Na nilikuwa naangalia ligi ya Algeria. Ukiangalia ligi ya Algeria mpaka kufikia sasa hivi, hawa ambao wanaongoza ligi wamedraw mara 4. MC Alger ambaye anakwenda kucheza na Yanga ameshatoka sare mara 5 baada ya mechi 10. Usma Alger kesha toka draw mara 4 tayari, na wote washapoteza tayari. Constantine kapoteza mara 2, MC Alger akapoteza mara 1, Usma Alger akapoteza mara 1. Timu zingine kubwa kwa mfano Setif kesha poteza mara 3, JS Kabylie kesha poteza, Belouizdad yule ambaye alicheza na Yanga tayari kesha poteza mara 2, ana sare 4 na yeye.
Na Yanga. Kwa kupoteza kwenye ligi ya Algeria sio story.
JS Saoura, nadhani mnaikumbuka hii, keshapoteza 3, kashinda 3, na amepoteza 4, kasare 3, kashinda 3.
Yes.
Kwa hiyo ni ligi ambayo unaweza ukaangalia hivyo ukasema hawa Constantine hawa sisi tunaweza kucheza nao kabisa vizuri, mbona kama wanyonge, lakini ni ligi moja yenye ushindani. Hawa MC Alger ambao tayari washafungwa mara 3 ndio mabingwa watetezi.
Okay.
Kitu ambacho kikitokea kwa mfano kwenye ligi yetu hapa inakuwa ni breaking news kabisa, mpaka kocha anafukuzwa kazi, wakati kwa wenzetu ni issue ya kawaida kabisa.
Na hiyo kwetu kwa mfano sisi tumetengeneza mazingira hata kupoteza tu mara moja ni kitu cha kushangaza. Simba apoteze mara moja, Yanga apoteze mara moja. Yaani ni bonge moja la story.
Wakati
Na hii pia inaweza kawa inatokana, Jeff, labda na ushindani kwamba vilabu cycle ni ndogo ya ushindani Tanzania.
Ndio hicho ninachokisema kwamba yani
Kwa sababu wenzetu unakuta kwa mfano hizo timu ambazo umezitaja hapo zinaweza kawa zimefika 5 mpaka 6 ambazo zote zinashiriki michuano ya kimataifa.
ushindani kwenye ligi ya Tanzania huko miongoni mwa Simba, Yanga na Azam. Ukiangalia kwa mfano kwenye hii ligi ya Algeria, MC Alger tunamsikia kwenye mashindano ya kimataifa, Belouizdad tunamsikia, Constantine tunamsikia, Usma, Setif, JS Kabylie, Belouizdad tunamsikia naye. Kuna timu kama 7 au 6 ambazo msimu ukianza wote ni rightful contender wa ligi.
Yeah.
Hapa kuna wakati hata Azam unaona aibu tu kwamba bwana, ngoja niwataje tu kama contender.
Kwamba sasa hivi ulivyowataja pia kwenye cycle ya ushindani umewataja kwa aibu, kwa kuona aibu.
Maana yake kiuhalisia mara nyingi Azam mapema tu wanaondoka kwenye contention ya ligi.
Yeah, inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo ligi yetu na sisi ili iwe na ushindani halisi inabidi ifike wakati unakuta bingwa kwa mfano kama Yanga kacheza mechi 4 katika huo mfululizo wa mechi 4 labda unakuta ana sare 2, kapoteza mechi 2, alafu inaonekana ni kitu cha kawaida kwa sababu hata nyinyi mashabiki wa timu kubwa mna recognize kwamba bwana, wale JKT wale tukicheza nao au wale KMC lolote linaweza likatokea. Sio kuamini kwamba wewe una haki ya kimungu. Ukifika tu uwanjani pia kuna watu wanakusubiri na kikapu cha point 3, bwana mkubwa njoo uchukue hizi hapa.
Jemedari, Simba wamecheza na vilabu vya Algeria zaidi ya viwili. Kumbukumbu zangu zinanituma walishia kucheza na Entente Setif mwaka 2012.
Nilikuwepo uwanjani.
Ulikuwa uwanjani Benjamin Mkapa.
Kule kwenyewe.
Unaenda kule? Aha, lakini pia walicheza na JS Saoura 2018 19. Lakini pia wanakwenda kucheza na pia na Constantine ya Algeria. Ni kwa namna gani ambavyo hii chain inaweza ikawatengenezea Simba urahisi labda kupata matokeo?
Hakuna urahisi wa kupata matokeo. Unapocheza na timu za Afrika Kaskazini unapaswa kukaza msuli, kwa sababu ndio eneo ambalo kwa ukanda huu wa Afrika eneo lina ligi ngumu. Ligi ngumu ziko sana kule, kwa sababu ukiacha ligi ya Misri inafuata ligi ya Botola, alafu inafuata ligi ya Algeria, alafu inakuja South Africa, alafu inakuja Tunisia kama sitokosea.
Na Tunisia iko mbali.
Egypt, Morocco, Algeria, South Africa, Tunisia, alafu ndio inakuja ligi ya Tanzania. Lakini kinachofurahisha ni alama. Ligi inayoongoza ikiwa na alama 154, wanaofuata Morocco 138, Algeria wako 114, South Africa 101, Tunisia 87, Tanzania 71.
Gap kubwa.
Sasa huwezi kwenda kucheza kwenye maeneo hayo huko alafu wewe bado ukawa una mechi rahisi, na ndio maana sio ajabu kuona kwamba kwenye msimamo wa ligi kama walivyokuwa wametangulia kusema wenzangu, ushindani ni mkubwa. CS Constantine mechi 11 alama 19, lakini anayemfuata ana alama 17 na amecheza mechi moja pungufu. Anayefuata USM Alger ana alama 16, tofauti ya alama 3, lakini ana michezo miwili pungufu. Akishinda miwili anakuwa yuko juu, kwa sababu yeye ndo anakuwa anapata 22.
Yeah.
Kwa hiyo lakini anayefuata chini pia tofauti yake ndio hiyo hiyo, mechi 11 alama 15. Kwa hiyo ukiangalia hivyo ni tofauti hata ulivyomalizika ligi ya kwetu msimu uliopita, tofauti kati ya aliyekuwa mshindi wa tatu na wa nne ilikuwa kubwa sana, alama 69 kwa 42, kwa sababu Azam na Simba walikuwa wamefanana kila kitu isipokuwa magoli ya kufunga na kufungwa, tofauti ilikuwa ni magoli 8, Azam wakiwa wanaongoza.
Yeah. Yeah, magoli. Yeah.
Lakini baada ya hizo pointi 69 aliyefuata chini alikuwa na pointi 42. Na tofauti, yes, na tofauti kati ya hawa wa pili na wa kwanza ilikuwa ni alama 11. Unaona, lakini ukiangalia hii ligi ya wenzetu inakupa tahadhari kwamba kuna ushindani ulioko mkubwa sana kuliko sisi.
Yeah.
Kwa namna yoyote huo utapata tu experience ya namna ya kwenda kucheza mechi za kaskazini mwa Afrika, lakini haikupi garantia kwamba unakwenda kucheza mechi rahisi. Unaenda kucheza mechi ngumu. Niliona mechi kati ya timu ya Tunisia na Constantine ambapo Constantine alishinda ugenini bao 1-0.
Sfaxien.
Mechi ilikuwa ngumu na Simba kwa namna ambavyo walicheza mechi yao ya kwanza, nikuja nikasema hapa kwamba Wanapaswa sana kuimarisha uwezo wao wa kimbinu, uwezo wao uchezaji, mchezaji mmoja mmoja, na this time wanakwenda kucheza away.
Mambo yamekuwa mengi zaidi mara baada ya hapo jana taarifa kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kuhusiana na golikipa wao Aishi Salim Manula, ambaye taarifa ilisema kwamba taarifa kutoka Simba ilisema kama ifuatavyo: mlinda mlango Aishi Manula ameshindwa kuendelea na safari baada ya kupata changamoto ya kiafya dakika chache kabla ya kuanza safari ya kuelekea nchini Algeria, tukio uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kama ukifuatilia komenti mbalimbali za mashabiki na wadau wakiona kama kuna kitu hakipo sawa kati ya Simba na Aishi Salim Manula, huenda kuna vitu vinatengenezwa ambavyo sio sahihi vinamfanya Aishi Salim Manula abakie Dar es Salaam tena. Lakini meneja ambaye anamsimamia Aishi Salim Manula, namzungumzia Jemedari Saidi, amefunguka na kuweka wazi kweli changamoto iliyompata Aishi Salim Manula sio ngeni kwa upande wake, ni changamoto ambayo inajirudia mara kwa mara, na kilichotokea ni ukweli, sio janja janja za Simba kuweza kumdhoofisha Aishi Salim Manula basi, bali kuna vitu kweli ambavyo haviko sawa kwa upande wa Aishi Salim Manula ambavyo vinahitaji au anahitaji kupatiwa matibabu, kwa sababu hilo jambo halijawahi kumpata, si mara ya kwanza kuweza kumpata hilo jambo. Hivyo taarifa rasmi kutoka Simba ndio ambayo itatoa maamuzi sahihi kuhusiana na hilo. Na Ahmed Ally, afisa habari, amefunguka kwamba wanasubiri taarifa kutoka kwa daktari kuhusiana na hali ya kiafya ya Aishi Salim Manula iliyomfanya ashindwe kusafiri pamoja na wenzake kuelekea Algeria, ambapo kikosi cha Simba tayari kimekwisha kutua huko tayari kwa mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine, ambapo Simba wanaenda katika huo mchezo wakiwa na rekodi nzuri ya kushinda mchezo wa kwanza dhidi ya FC Bravo, ushindi wa bao 1-0 wakiwa na alama zao tatu. Lakini pia CS Constantine na wao wana alama tatu ambazo walizishinda dhidi ya CS Sfaxien katika mchezo wa kwanza wakiwa ugenini. Mambo ndo yako hivyo, kila kitu kipo sawa kwa upande wa Simba wakijiandaa vyema zaidi kwa ajili ya huo mchezo ambao utapigwa Jumapili tarehe 8 mwezi huu wa 12 2024. Tuambie maoni yako kwa hili ambalo linaendelea kwa upande wa Simba. Unadhani nini hasa kinachozungumzwa ni kweli kiasi gani, lakini unautazama vipi mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.